Ile tu. Lakini kama ungelikuwa na upendo, ungelipata yule mtoto umshike mkono, unaenda wapi? Mtoto akuelezee, ninaenda hivi na hivi. Ukiona yule mtoto ile njia alikuwa anataka kufuata si sahihi, itabidi umshike mkono, umregeshe mahali anaweza patikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimejifundisha kama Mkristo tukuwe na upendo, ndio utafurahia matunda ya mwenzako. Ndipo utakuwa hata mwombezi, unaweza kaombea mwenzako wakati anapitia shida, wakati mwenzako ni mgonjwa, unaweza piga magoti mwenyewe tu mkumbuke, mwambie Mungu, mkumbuke huyu na mgonjwa, umponye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huna upendo, huwezi hata kumwombea mwenzako, hata kama ni mgonjwa, hata kama anapitia hali ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili ambacho nimejifunza katika kupitia huyu kijana, alikuwa na imani thabiti, imani isiyotingizika, imani ambayo yeye mwenyewe alikuwa na msimamo wake. Hebu nisomee chapter 28 verse 28, hiyo hiyo 17 verse 28.
Biblia inasema, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Na kondoo wale wachache umewaachia nani kule nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo harakati hapa tunapata ya kwamba hata ndugu yako hapa, naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi. Sasa hapa ndio tunapata wale watu ambao huwa wanazuia hatima yako ile usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usipochunga, kuna watu ambao hata ukitaka kufanya mazuri watakuja tu, watakuwa wanakuzuia. Kama hapa huyu ni ndugu yake Daudi, na yeye mwenyewe alimkejeli akamwambia kwamba anajua kiherehere yako, lakini kwa sababu Daudi alikuwa na ile imani na alikuwa anajua kile anaenda kufanya mbele ya Mungu ni ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tukue na imani thabiti, tusiwe watu wa kuyumbishwa yumbishwa, tusiwe watu wa kupelekwa na upepo. Kama unajua kweli hili jambo ambalo ninatenda ni haki mbele ya Mungu, mtu asikuzuie. Endelea na safari hadi utakapofika mahali Mungu atakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua kitu ambacho unafanya kiko ndani ya Yesu, ni halali, ni haki, endelea kumtumikia Mungu. Hata kama ni maombi, kama ni siku ya ushirika, utasikia tu sauti inakuita, leo twende ushirika. Kama ni kwaya, utasikia mwenyewe tu kwaya inakuita, sauti inakuita, twende kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu waoga wenye tunayumbishwa. Wakati dhoruba inapotoka, tusiwe watu waoga wenye kuyumbishwa. Kama wewe ni mtu unajua vizuri, mimi ni mwimbaji, mimi naweza fundisha watu nyimbo. Mungu amekupa hiyo neema, uitumie vizuri. Mungu amekupa sauti, uitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watu watakukejeli, maana hapa huyu angekuwa ni mwoga tayari, ndugu yake, si unaambiwa uheshimu ndugu yako mkubwa, na huyu ndugu yake tayari ndiye ameshaanza kumvunja moyo, ameanza kumkejeli, anamwambia ninajua wewe na jeuri lako umekuja kufanya nini? Kama angelikuwa na msimamo thabiti, angeendelea na safari.
Tukienda kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Katika vita za kiroho tunashinda vita tukienda vita za kiroho, ambapo sisi silaha kubwa yetu ya Wakristo ni kuomba. Kila wakati unapoenda mahali, unapotoka unaenda kazi, silaha ya kwanza tanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee 45, hiyo hiyo 17:45.
45 inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana na wa jeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli aliyowatukana.
Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana na nani? Daudi alitumia jina la nani? Mfilisti alitumia nini?
Panga.
Wakati adui anapojiinua, vile Mfilisti alikuwa anajiinua, Anajiinua yaani anadharau yule kijana, anaangalia udogo wake, kitu ya kwanza. Ya pili anaangalia hata amekuja hajavaa hizo mavazi ya kifalme, maana alivishwa na Sauli akasema yeye hawezi enda nayo, ni mazito. Lakini wakati adui anapojiinua, wewe umejitayarisha namna gani wewe kama Mkristo? Daudi anamwambia kwamba wewe unanijia na hayo hizo vitu zote, unanikujia na maringo, unanikujia na kiburi, unanikujia na matusi, lakini mimi nitakushinda kwa jina la nani? La Bwana. Kwa hivyo hapa tunaona Daudi alikuwa anamtanguliza Mungu, licha ya kwamba alikuwa na uwezo kule malishoni, alikuwa anaua dubu na simba. Ukisoma hiyo nini utapata huko mbele mbele. Lakini tunapata kwamba wakati amekuja anapambana na huyu adui, hakuja kwa kiburi kusema ya kwamba wewe unajua mimi nilikuwa naua hata simba, unajua mimi nilikuwa naua hata dubu, hauwezi kunishinda. Hiyo ni vita za kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi alikuwa anajinyenyekea akijua ya kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani yake, na huyo Mungu ndiye atamwezesha ili akaweza kupigana na huyo adui na akaweza kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akamwambia kwamba mimi hata ukinikujia na hayo yote, lakini mimi namtumainia Mungu aliye Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu uliyemtukana jina lake. Leo jioni ya leo nitakuwa na nyama yako italiwa na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi nyuma nikiwauliza, kabla hii kanisa haijajengwa, wale ambao tulikuwa ile side ile ingine, zile vita zilikuwa huko, kama ingekuwa ni mtu aende kwa magoti kuomba Mungu wake, haingekuwa rahisi, kwa sababu kumbuka, hawa wote walikuwa wanapigana vita, wote ni wanaume, wote ni maskari, wote wana bunduki. Na tena ukiangalia pale walikuwa wanaishi tu, nyumba zao zinaangaliana hivi. Ingekuwa kila mtu amesimama, kila mtu anajivuta yeye ni mwanamume na yeye ni askari, kuonyeshana, Tujifundishe saa ingine kushuka. Unajua sisi saa ingine watu tunaona kushuka ni hasara. Enda ujifungie mahali, omba Mungu wako. Mwambie Mungu, mimi najua naenda kuongoza wale watu, lakini wengine wananishinda kwa umri, wengine ni vichwa ngumu, wengine wana viburi, lakini naomba Baba unipe kibali ili ninapofika mahali pale wakuone wewe, wasione mimi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi walivyomuona Daudi, wewe fikiria vile Goliath alikuwa amevaa, alafu Daudi ni mtoto mdogo tu. Nani alionekana ndani yake? Ni Mungu, kwa sababu alimtanguliza Mungu. Kupitia maombi pia, wakati mwingine Mungu atakufunulia mambo mengi juu ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiendelea kuomba ukijua kwamba huyu Mungu nayemtumikia ni Mungu aliye hai, atafunua mambo mengine. Ndio maana umesikia kuna wimbo imeimba hapa, rafiki nani? Nataka kuambia leo ya kwamba rafiki ibaki kuwa huyo Yesu. Hakuna rafiki. Tumeshuhudia watu wengi, mtu anakuwa hapa leo ni rafiki yangu, tutaongea mambo mengi, siku yenye tutakosana kidogo, anaenda kufunua mambo yangu. Wengine nao anakuja anakuchimba na kuchimba, anataka uongee kitu juu ya mtu. Akisha kuchimba anaenda anarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanafunua mambo mengi juu ya adui yako. Unakaa yani ukijua huyu mtu amekuwa akinitafuta kwa njia gani. Soma hiyo First Samuel 19. Tuone vile Mungu anaweza akakufunulia siri mbele ya adui yako. 19:1.
Samueli wa kwanza 19 mstari wa kwanza
Hiyo 17. Oh, 19, sorry, 19.
19:1 na mstari wa 2. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini mtu huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na hilo ndilo somo.
Haleluya. Umeona vile jinsi Mungu anaofunua siri, anaofunulia mambo, atakapokufunulia mambo mengi kuhusu adui wako. Kama hapa unaona tayari mtoto wa Sauli ambaye anaitwa Jonathan, ambaye roho yake ilishikana na Daudi kwa sababu alimpenda, kwa sababu ya tabia yake. Babake anapanga njama ya kumuua Daudi na kumaliza. Lakini kwa sababu Jonathan ni mtoto wake, anapanga na yeye. Kwa sababu ya ile upendo.
Tuache kusamehe tu kwa nje, kwa mdomo, lakini bado umebeba mtu, hiyo haitakupeleka mahali. Hebu nisomee 20 nini hiyo First Samuel 24 kidogo tuone ni kwa sababu gani nasema huyo kijana alikuwa na moyo wa kusamehe ndani yake.
Samuel
Hiyo 24.
chapter 24.
Soma tu, nitakwambia mahali utafika.
Samueli wa kwanza 24. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Ndipo Sauli akatwaa watu 1000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumtafuta Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kuifunika miguu. Na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mule pangoni ndani sana. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuumbia Bwana. Akaingia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siku.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo Daudi alikuwa na roho ya kusamehe, kwa sababu wakati huu tunaona ya kwamba yaani Mungu ameleta yule adui, amemweka mahali alikuwa yaani anaweza kupata kivyovyote na mwangamize na malize. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, nikitoa mfano pengine kama maskari, yaani unajua vizuri kuna jambazi sugu, amesumbua watu, alafu siku tu inafika unaenda mahali unamkuta labda amelewa ama amechoka, amejilaza mahali. Askari atamwacha manani? Adui mwenye amesumbua watu, adui sugu, jambazi. Na hiyo siku unaenda tu unampata mahali pengine amepumzika ama amelala, yani utamwacha? Maskari hawezi kumwacha kwa sababu amesumbua watu na anaendelea kusumbua watu. Sasa hiyo siku Sauli amewekwa mikononi mwa Daudi, mpaka wale wafuasi wake wanamwambia leo ndio Bwana ameleta adui wako mikononi mwako. Lakini Daudi akasema, la hasha, sitainua mkono wangu juu ya mtumishi wangu Sauli. Kwa hivyo Daudi alikuwa